Andũ a Gĩcũgũ nĩ mũkenete nĩ kuona njamba ĩno itũ ĩgwĩtwo William Samoei Ruto mena njamba ĩrĩa ĩngĩ ĩgwĩtwo Riggy G. Ati walisema hawa viongozi wawili hawaendi mbali, tuwaulize aje? Ati tuwaulize aje? Sisi rais, hii jeshi ya Kianyaga hii ndio inachunga hii shamba yetu hapa. Unajua kulikuwa na makansaras walikuwa wanajaribu katakata mashamba, lakini hao watu wa Kianyaga walisema hakuna shamba yetu inaenda mahali. Kwa hivyo tunashukuru sana hiyo 70 acres, hiyo eka 10 umesema utatupatia KMTC rais. Tunafurahia kwa sababu Riggy G anatuambiaga alisomea hapa Kianyaga akatoa bibi yake pale Alliance. Sisi tunasema na hii jeshi, kila kijana ambaye hajapata kamanzi hivi, tukianza KMTC hapa, sisi tutatafuta hapo, tutakuwa na madaktari kwa nyumba zetu. Sisi tunashukuru sana, tunaomba hii tarmac hapa town utuangalilie na hii jeshi utupatie kazi hapa kwa sababu tumejuana na PSC.
Asante.
Asanteni sana, Mungu awabariki.
Haya, tusalimie.
Hoye! Kianyaga hoye! Mũrĩ o kuo? Nĩ mũnyitĩrĩire njamba ici na thirikari ĩ yothe. Bwana Rais, nataka kukuambia maneno mbili tu. One of the things that the Hustler government has achieved, hawa tulikuwa CRB watu wengi, si ndio? Na kitu ya CRB andũ aingĩ. Aki ulitusaidia, ulitutoa kwa CRB na ukatuletea Hustlers Fund, si ndio? Na tunashukuru sababu we can see the government is working. Did you see our president akiongea Ulaya kama Obama? Nĩ muonire president witũ akĩaria Rũraya ta Obama? Ũyũ nĩwe Obama wa Afrika. Ũyũ nĩwe Obama wa Afrika. He will transform this country. Our president has a plan for this country na tutamshikilia mkono tufike hapo. Ya mwisho, rais, kuna watu wanatuhangaisha hapa. Kuna watu wanaitwa Njero, wanaiba majani yetu chai. Wanaenda wananunua majani chai and they don't have a license from here. Hata tumezunguka kwa Tea Board na Tea Board wametuambia hawajapatia license. Hao watu walikuwa wameshikwa wakapelekwa Kianyaga Police Station. But vile walitoka hata hatujui. Wanatuhangaisha sababu wanalipa, wananunua majani 15 shillings. Asanteni na Mungu awabariki.
Haya, niko na mbunge GK George Kariuki, mbunge wetu ambaye ni chairman pia wa Transport Committee kule bunge.
Gĩcũgũ hamjambo? Gĩcũgũ mũrĩega? Mũtikĩngeithie nyone twĩ hamwe biũ. Your Excellency, mimi nimefurahi sana kukuona hapa ukisimama juu ukiwa rais wetu, kwa sababu ile mara ya mwisho ulikuja hapa ukitafuta kura, kulikuwa na watu wanafikiria wewe hautapata kura. Kwa hivyo tuko hapa kukushukuru na kushukuru Mungu. Your Excellency, mimi nilisomea hapa hii shule ya Kianyaga. Kwa hivyo mimi najua hawa watu vizuri sana. Hawa watu ni wafanyakazi kwa bidii. Kana mũtirutaga wĩra na bidii? Your Excellency, hawa kuna mambo mbili najua hawawezi fanya. Ya kwanza najua hawawezi fanya maandamano. No mwĩke maandamano. Ya pili najua hawawezi wekelea sufuria kwa kichwa. No mũigĩrĩre thaburia mũtwe. Your Excellency, hata yule anti yetu na nyanya yetu ako hapa karibu, hawa watu hawawezi kubali awaongoze kwa njia ya giza. Hata akiongea lazima aongee kule Nairobi, hawezi ongea hapa. Ya mwisho, Your Excellency, mimi nikiwa chairman wako wa transport na infrastructure pale kwa bunge, nataka nihimize maneno ya His Excellency na tunamuunga mkono pale bunge, ndio zile project zote za barabara zimekwama tumushikilie, ndio zifike ziweze kufanyika kwa muda ufaayo. Kwa hivyo asante sana na Bwana awabariki. Gĩcũgũ mũtige tigo na thayũ.
Haya.
Thank you.
Haya, niko na mrembo anaitwa Mary Mainge, mbunge wetu wa kutoka kule Mwea. Mpigeni makofi jameni.
Hi. Mr. President, nakubaliana na yale yote yamesemwa na my colleagues, Na najua unatupenda sana, ndio unatushughulikia hapa Kirinyaga, na tunakwambia asante. Andũ ma Kirinyaga tũro vamwe kana nĩ twathire? Tuko pamoja ama tumehama? Tuko pamoja, bado mnatusupport? Sasa Mr. President, sina mambo ya kukuambia leo, lakini nitakwambia ukikuja Mwea. Lakini ningetaka kukusaidia hiyo mahali ya stores ya fertilizer. Nimeongea na director wa Kenya Agricultural Research Institute, pelekeni Kimbimbi kwanza.
Haya, asante. Asante sana. Wacha nimuite mama wetu party leader wa Jubilee anaitwa Sabina.